Kawaida, na tukiuliza iwapo serikali ina mpango wa kushughulikia mzigo wa ushuru kwa Mkenya wa kawaida. Sijui wananchi wa Nakuru wanasemaje, Chalo?
Naam, Kilemi, asubuhi ya leo nimeweza kuungana na baadhi ya wafanyabiashara katika kaunti hii. Kumbuka serikali imekuwa ikionekana kutia juhudi na kujizatiti kuhakikisha kuwa ushuru hata kwa baadhi ya Wakenya ambao wanapokea shilingi 30,000 na kupungua unaweza kupunguzwa. Lakini moja kwa moja, wewe kama mfanyabiashara hapa nchini, hali ya ushuru mpaka sasa hivi unaionaje? Umekuwa muuzaji wa mayai katika jiji hili kwa muda, pengine maoni yako ni gani?
Mimi naitwa kwa majina ni Edward Hayombi na ni mchuuzi wa mayai. Mimi nauza mayai na nimeuza kwa mwaka wa 5 sasa nauza mayai. Hapo awali tulikuwa tunanunua mayai kwa tray moja shilingi 350. Lakini kwa hivi sasa tunanunua kreti moja shilingi 500. Sasa ile faida tungekuwa tunapata saizi hatupati hiyo faida.
Kitu gani ambacho kimechangia kupanda kwa kreti kimoja cha mayai kuwa shilingi 500?
Ni kama uchumi vile wanasema umezoroteka. Kila mmoja sasa analia, ambaye hakuna ambaye anafurahia, mkulima analia, mchuuzi analia. Sasa hapa katikati hatujui nini kinafanyika.
Na pengine hali ya wateja ikoje? Wateja wananunua mayai?
Wateja pia ile kununua walikuwa wakinunua kitambo awali, saizi imekuwa ni vigumu kupata mteja. Ni kama hapa utoke hapo uende tena Kenyatta Avenue pale upate mwingine, na hao wanunui zaidi ya mbili, wanunua zaidi ya moja.
Kwa maoni yako, serikali inafaa kufanya nini ili kuhakikisha hili lote linakabidhiwa?
Ni wapunguze mzigo tu mwingi, na tupunguzie mzigo ili tufaidike na sisi tupate pia kupeleka watoto shuleni, mambo mengine tufanye kama wakazi wa Kenya.
Asante sana na kila laheri katika kazi yako. Nikiungana na mwingine Kilemi, kwa maoni yako, serikali inajizatiti kuhakikisha kuwa Mkenya pia ushuru mkali unaweza kupungua na anaweza kupata pesa mfukoni. Pengine wewe kama Mkenya na mfanyabiashara hapa katika jiji hili, juhudi hizo umezipokea vipi?
Mimi sijaona juhudi zozote ambazo serikali nimeweka. Nitatoa mfano kwa wangu wa majibu yangu ni hivi. Serikali imekuwa ni kama baba ambaye anaita familia yake, anawakalia chini na anawaambia atumie pesa ya familia kujenga maji, kununua TV, kununua meza, na kisha anawaambia zikikosa kutosha, mnikubalishe kama baba nikope pesa ili niweze kumaliza development za familia hii. Huyo mzazi ama huyo baba anachukua hiyo pesa, anaenda analewa, alafu jioni anakuja anapiga mama na watoto na anawafukuza. Na zaidi ya sana, ile TV alinunua na pesa ya kukopa na ile meza alinunua anachukua anauza. Sasa familia kama hiyo miaka 2-3 ambayo inakuja unaiona wapi? Hivyo ndivyo Kenya iko saa hii. Serikali inachukua pesa za ushuru za wananchi ikisema kwamba imeenda kutengeneza barabara, kutengeneza maji, kufanya juhudi za kutengeneza biashara za watu, lakini hifanyi vile, wanakula pesa. Na zaidi, mbaya zaidi, wanakopa. Wakishakopa pesa, badala ya watengeneze uchumi wa Kenya, zile vitu wanaenda kununua, wakishanunua wanauza pale. Sasa hiyo Kenya unaona miaka 2-3 kama itakuwa kweli?
Asante sana. Pengine niweze kuungana na mwingine kwa dakika moja. Wewe kama mkazi na Mkenya kwa ujumla, juhudi za serikali kuweza kupunguza mzigo kwa mwananchi unazichukuliaje?
Mimi kwanza kwa majina yangu naitwa Reverend Francis Etan. Hakika uchumi iko chini, siwezi kataa, na ni vizuri kutoa pia uchumi kwa sababu tusipotoa Kenya iwezi endelea. Unajua pasta kazi yake ni kuona maono na si kukosoa, ni kuombea jambo ikuwe mzuri.
Na pengine serikali inafaa ifanyaje kuhakikisha Wakenya mzigo unapunguzwa?
Ile kitu tu ningeomba serikali ifanye, hasa kama watu wa soko letu wa wakulima market au wana bucket kidogo kidogo, wanatoshwa ushuru na ile mtu anapata shilingi 10. Ningesema serikali iangalie hii soko letu la Nakuru sana, ikuje iondolee wa mama wote wenye wanakuja asubuhi, wana pesa, wana njaa, lakini kanjo inawaitisha ushuru hapo kwa mlango, na mimi ni mhubiri hapo kwa mlango kila siku saa 11 huwa ninahubiri hapo. Hata kanisa langu hakuna sadaka za hii, Watu watoi sadaka kwa sababu wako chini, lakini nashukuru rais kwa sababu aliwaondolea hao wakulima wa 30,000 deni, na bado hiyo deni inafanya kazi rais. Wajiondoleo bado wanatosha ushuru. Hiyo maneno tumana uone. Asante sana.
Kilemi, umeweza kusikia wamesema mengi, lakini kikubwa zaidi tilia mkazo kuwa watu hawatoi sadaka sababu hali ni mbaya. Kwako studioni.
Asante sana Mike Chalo, mwandishi wetu huyo wa habari kutoka Nakuru, hapo akisema tu na baadhi ya wananchi wa gatuzi hilo la Nakuru kuhusiana na mada yetu ya leo ambapo tunaangazia makali ya ushuru kwa Mkenya wa kawaida.